Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Joy Master.
Safi.
Vipi leo tunakuona upo usiku wa leo katika kwa Kiredio. What is so special about Kiredio mpaka ukaamua kutokea hapa?
Ni mwanafamilia wa Cheka Tu, kwa hiyo mimi pia nimekuja hapa kwa sababu ya kumsupport mwanafamilia mwenzangu, lakini pia ni comedian mwenzangu. Kwa lazima sisi kama watu ambao tunafanya tasnia moja lazima tusapotiane, tuje kwa pamoja na hivyo.
Hivi tukiongelea comedy kwa Bongo sasa hivi tunaiona wapi ama tunaiongeleaje comedy kwa Bongo?
Inakuwa sana. Yani inakuwa sana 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 sana. Yani sana. Ndio maana unaona watu wanafanya show zao wenyewe hivyo, yeah.
Pengine kuna kitu ambacho this time mnafanya na comedian wamekuwa ni wengi sana. Hata juzi tunaona bodi ya filamu imeweza kumfungia Chenjeu pamoja na nani na Clam Vevo. Ni kitu gani ambacho mnatakiwa kufata ambacho you guys mlikuwa hamjui na this time mmekijua, sasa mtaenda kukifanyia kazi?
Sasa sijajua hilo swala lao walifanya nini na vitu kama hivyo. Cha msingi tu ni kufuata vitu ambavyo vigezo ambavyo wizara inataka tuvifate.
Ni vigezo gani? Kuna makomedian ambao watakuwa wanakuangalia sasa hivi na wanatamani kujua hivyo vigezo ambavyo mnatakiwa kuvifuata, kwa sababu industry inazidi kukua kila siku, watu wanazidi kutaka kuingia kwenye industry yenu. Anatamani kujua vigezo ambavyo mnatakiwa kuvifuata ni gani?
Kikweli mimi sivijui. Yaani sidanganya. Lakini
Nasema kwa makomedian wa kupandisha content zao mtandaoni, kwa mfano YouTube, kulikuwa na zile kupandisha tu video, unapandisha video tu kwa sababu unajua ile ni YouTube nitapata pesa, lakini kumbe inabidi ujisajili kwa masuala mengine ya COSOTA na nini huko, kupata vibali kwa ajili ya bodi ya filamu ikutambue kwamba content tunaifanya imethibitishwa na bodi ya filamu. Labda hichi kitu wewe kwa wewe ulikitafsiri vipi kuona namna gani bodi ya filamu inasimamia hadi kazi za mtandaoni?
Ni sanaa. Kwa hiyo kama ni sanaa lazima, na ni filamu, watu wenyewe wanafanya filamu. Kwa hiyo lazima wa serikali yani iingilie, kana lazima ujisajili, ushansoma. Kwa hiyo yani siwezi kuelezea sana kwenye hilo swala.
Kwa sababu wewe sio expert YouTube au
Sipo YouTube pia, lakini mimi nimeshajisajili. Yeah.
toka taarifa kwamba kumekuwa kuhusu kutoza kodi mtandaoni kwa hawa watu ambao wanadili na matangazo mbalimbali kwa online. Taarifa hii kufikia?
Mimi nalipa kodi.
Unalipa kodi kikamilifu kabisa.
Yeah, mimi nalipa kodi. Kabisa, kwa sababu mimi kwenye tamthilia kabla sijalipwa hela yangu inakatwa kabisa direct. Ushansoma. Kwa hiyo inakatwa direct kabisa serikalini. Lakini matangazo yangu, endorsement zangu zote kabla sijaniliu zinakatwa kabisa moja kwa moja. Kwa hivyo yani kwenye swala nimenyooka kwenye swala hilo.
Sawa la kodi.
Yeah.
This time tunakuona umeingia kwenye movie like series na vitu kama hivyo, at the same time unafanya comedy, right? Ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya 100%, let's say utastick kwenye movie ama utakaa kwenye comedian?
Mimi ni mchekeshaji. Movie ni hizo series ni kuchochea watu kuendelea kuniona kwenye macho yao na kila siku. Lakini comedy ndio maana kama hivyo nina show yangu mwenyewe Mwanza tarehe 24 mwezi wa 12 pale Roxy Mall. Kwa hiyo nafanya huku kwa ajili ya kuongeza awareness, lakini naandaa show yangu na
Na Master, mimi nina swali. Bwana, kiacha wewe binafsi ambao unachokifanya, comedian gani mwingine ambaye anakuinspire? Maana msikata hapa zimetembea picha fani ma comedian wengi wengi.
Kevin Hart.
Kibongo bongo.
Kibongo bongo jote. Yes.
Yote. Au kwa sababu ni legend.
Koi Mzungu.
Okay. Maisha ya kuwa superstar. To be honest, wewe ni superstar ambayo umekuwa siku sio nyingi. Maisha ya superstar na maisha yako ya zamani, what the difference between them? Unawezaje kutofautisha?
Tofauti ndio hiyo tu kwamba na mimi sina maisha tofauti, lakini sema tu zamani nilikuwa natokea kila sehemu, lakini siku hizi sitokei kila sehemu.
Do you love being a superstar?
Au ni mzigo, au ni mzigo.
Napenda sometimes, sometimes sipendi.
Kwa nini unapenda na kwa nini haupendi?
Kwa sababu inaniingizia Sipendi kwa sababu unaninyima watu.
Kwa nini unakunyima watu?
Unanitenganisha na watu.
How?
Mashabiki zangu siwezi kukutana nao kila muda, unajua zile lazima ujifungie, lazima ujifiche hivyo. Yeah.
Ongea na underground comedian ambao wanatamani kukua kufika hapa ambapo wewe leo umefika.
Niwaambie tu kwamba msikate tamaa, fanyeni kazi, mjitume sana. Mungu, kujituma na kufanya kazi kwa bidii.
Ila kila mtu anatoaga.
Sasa nikwambie hivi, pambana na hali yako.
Kila mtu anatoaga hiyo pambana, Mungu, juhudi.
Ndio hivyo, ndio siri, hamna siri nyingine.
Siri nyingine.
Hamna uchawi. Haujawahi kutokea uchawi kwenye maisha haya.
Tegemea kuona YouTube.
Ndio nipo YouTube.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.